Juzi hapa nilikuwa nimezungumzia swala la, niliuliza swali kwa maulama na Waislamu kwa ujumla juu ya dalili ya jua kuchomoza magharibi, na nikatoa majibu kutokana na ufahamu wetu ya kwamba jua haliwezi kubadilisha maumbile yake namna ambavyo liliumbwa na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ayati inayopatikana ndani ya Sura Rum aya nambari 30 imeeleza wazi kwamba hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Sasa kuna wajinga katika watu wakaja wakasema jua kubadilisha njia, kubadilisha mwelekeo sio katika uumbaji. Jua kubadilisha njia, yani jua likibadilisha kutoka magharibi lije mashariki, litoke wanasema sio katika uumbaji. Huu ni ujinga wa kiwango cha hali ya juu. Huu ni ujinga wa kiwango cha PhD. Kinapoumbwa kitu kinaambatanishwa na njia kitakachopitia. Ni sawa na wewe leo utengeneze gari alafu hujatengeneza njia ya gari kupita. Utakuwa ni mjinga wa hali ya juu. Utakuwa ni mpuzi. Yaani utengeneze gari alafu usitengeneze njia ya kwenda kupita. Allah tabaraka wa taala alipomuumba nyuki anasema, tulipomuumba nyuki tulimwandikia aende akakae katika magome, nyumba ambazo katengenezewa na watu. Huu ni katika uumbaji wa nyuki. Lazima nyuki aende akakae katika hayo magome. Na tunashuhudia leo unajenga lako gome la nyuki la asali, nyuki wanajaa top. Sio wewe umewaleta, maumbile yao washaumbiwa na Allah tabaraka wa taala, lazima waende pale, watakuja watakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuumbwa kwenu nyinyi watu kumepitikiana katika 43. 40 la kwanza mtu inakuwa tone la nili la pande la tone la manii. 40 ya tatu mtu anakuja kuwa pande la nyama. 40 la pili, 40 la tatu mtu anakamilika, kile kiwiliwili chake kinakamilika. Kisha anakuja malaika Jibril alayhi salam, anatumwa aje apulize roho na aandike huyu mtu imma atakuwa mwema imma atakuwa mbaya. Sasa mtu akiwa leo hii mtu yani wakanigia mfano mmoja, wanasema mbona mtu amekataza kubadilisha kucha, wengine wanabadilisha. Sijui mwingine akanipigia mfano mmoja akasema sijui wakati fulani, wakati wa kiyama mbingu zitakunjwa, jua litakunjwa na kadhalika. Tayari haya yashaandikwa. Hii itakuwa ndio mwisho wa dunia, lazima vitakunjwa, vitapotezwa. Allah anasema kwenye Sura Kafi aya 10 za mwanzo anasema hakika tutavifanya vilivyoko juu ya ardhi kuwa kama mabua, kuwa kama vilikuwa havipo. Hii ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tuletee mifano ambayo yani kitu ambacho kishazungumzwa kwamba kitafanyika. Tunazungumzia uumbaji. Hakuna kitu ambacho kinaumbwa bila kuambatanishwa na njia. Jua kutoka mashariki kwenda magharibi ndio lilivyoumbwa, ndio njia yake hiyo. Kwa hiyo unaposema litakuja kubadilika, kwa mantiki hiyo ni kwamba patakuwepo pana Mola mwingine ambaye naye ana uwezo wa kulihamisha jua litoke magharibi liende mashariki. Allah kashakataa kwenye Sura Rum aya nambari 30 ya kwamba hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnang'ang'ania shida ni kwamba elimu inayotolewa mtaani saizi ni ile elimu ya nonsense Islam, elimu ambayo yani mtu anakuwa ni anaendelea kudumaa kiufahamu, sio kuboresheka, anaendelea kudumaa. Wewe leo mpaka leo kama shekhe wako, wewe shekhe wako ameshinda kukuambia kinachoendelea pale Israeli, hapa Palestina leo ameshinda kukuambia ukweli. Wewe unatarajia atakuja utapata elimu ya hii jua kubadilisha mwelekeo? Shekhe wako ameshinda kukupa ufahamu wa kile ambacho kimejadiliwa katika mkutano wa pale Dubai juzi COP28. Unatarajia atakupa elimu kuhusiana na jua kuchomoza na magharibi? Ndugu zangu, vitu vingine ni kwamba elimu ambayo sisi tunaihubiri kipindi hichi cha zama za mwisho ni elimu ya imani. Ndio maana lile swali watu wakaona ni kiswali fulani kidogo kimuonekano wa macho ya nje, lakini ambao walitumia macho ya ndani ambayo Allah kawapa kawajalia, basi waligundua hili swali ni swali zito.
Sisi tunachokihubiri kimefungamana zaidi na mambo ya kiimani. Sasa wewe unapokuja kichwa kichwa na macho yako kuvukia barabara, mwisho wa siku ndo majibu yenu nimeyashuhudia hapa, niliyaona pale. Tiani sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba jua kutoka mashariki kwenda magharibi ndio uumbwaji ambao limeumbiwa. Kinapoumbwa kitu huwa kinaambatanishwa na njia. Jua kutoka mashariki kwenda magharibi, huo ndio uumbaji wake. Jua kuja kupatana na mwezi, hayo ni maumbile ya Allah mwenyewe, kashaumba. Baada ya miaka fulani vitapishana, ashaandika, hakitokei kimakosa, hakibadiliki, kishaandikwa. Mwingine akasema mbona mtu anakuwa mdogo? Yaani mifano mingine jamani, ni akina nani, ni akina Unju bin Unuki. Anakwambia mbona mtu anakuwa mdogo lakini anakufa kisha kuwa mzima tayari. Maumbile yako ushaumbiwa wewe, ushaandikiwa kutoka mtoto utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Tukubali tukatae, sisi leo akili zetu ni mzigo. Sisi leo akili zetu ni mzigo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiongea na maswahaba, alikuwa akiongea na magenius, wana akili kubwa. Kwa mpaka anapotamka kitu anajua hichi kitu hawa watu washanielewa, na hao wanaokuja miongoni mwao watakaokuwa na akili pia watanielewa. Kwa hiyo usifikirie eti hivyo alipozungumza mfano amesema aya, Mtume kasema punda atakayetumiwa na Masihi Dajjal atakuwa ni punda mwenye masikio marefu dhiraa 40. Atakuwa ni punda mwenye spidi kubwa kuliko mawingu. Hatua yake moja nyinyi mnatembea siku tatu. Shekhe wako bila shaka atakwambia kilichozungumziwa hapa ni punda tu, ndio atakuwa ni punda kama punda, kwa sababu akili zao pia ndio zinawatuma hivyo. Na wewe ulivyokuwa mjinga na mpumbavu utaelewa haya maneno kwamba yeye kweli ni punda. Yaani ukata chini ujiulizi. Yaani leo Waislamu wamefungwa akili mpaka eti anashindwa kuhoji mambo ya msingi kabisa. Ah, yeye punda. Haulizi, haumizi akili yake. Kashaambiwa usitumie akili yako kwenye dini. Usitumie akili yako. Tumia akili za shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani. Wale ndio wameshakuwa, wale ndio wametumia, wale wamesoma. Yaani waliotumia akili zao ndio wamewaambia wengine msitumie akili zenu, tumieni akili zetu sisi. Muislamu anaambiwa hivi kwamba huyu punda atakuwa ni punda kama punda, si mara buraki, si mara nini, na nakubali, hata haulizi. Yaani kweli. Sasa ukituliza akili, ukafikiria maneno ya Mtume ukalinganisha na wakati uliopo, ndio utapata picha kwamba punda aliyezungumzwa hapa ni ndege, ni usafiri ambao leo unaitwa ndege, kwa sababu ndege ndio ina kasi kubwa kuliko mawingu. Aliposema punda na masikio marefu dhiraa 40, alikuwa akikusudia zile ngao mbili za ndege, na ndege ndio ina spidi kubwa kuliko mawingu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kutuliza akili baada ya kuisoma aya ndani ya Qur'ani, hadithi au kauli ya mwanazuoni au ulama. Leo Waislamu wengi washakuwa wajinga, wamewafanya wanazuoni wao na mashehe wao kuwa ndio marabi wanaowasikiliza kuliko. Wamewafanya wanazuoni wao na mashehe wao kwamba ndio hawakosei. Wao akili yao wakiusoma nao wao ndio, yani wao ndio miungu yani. Huu ni ujinga. Huu ni ujinga wa hali ya juu. Kwa wewe unanipinga, unayetupinga, tena huna hoja. Mimi nina mwaka wa pili saizi toka nimeanza kulingania sijapata hoja yenye mashiko inayoniambia bwana umekosea, lakini njia sahihi ni hii hapa. Sijaipata hiyo hoja. Na hiyo siku nitakayoletewa hiyo hoja nitastaajabu sana. Yaani nitastaajabu na nitashukuru sana. Siku nitakapopata hoja kama hiyo, nitastaajabu sana. Yaani najua kipindi hichi hapa ambacho tuko nacho ni watu wamelala. Sasa tunajaribu kuwaamsha watu, lakini wale ambao tunawaamsha wanatuwekea kizuizi tena. Watu wapo singizini. Elimu ya imani leo haipo, na ndio elimu pekee ambayo ina uwezo wa kukuamsha wewe na kuamsha wengine na kukufahamisha upo wakati gani, nini unapaswa kufanya. Elimu ya imani, elimu ya roho, na ndio elimu pekee itakayokufanya wewe uelewe darasa zetu ambazo sisi tunazikumbusha hapa. Kama huna uwezi kuelewa. Ajabu ni kwamba hii elimu leo Waislamu wameshaikana, wamesema sisi hiyo elimu hatujaletewa na hatuna hiyo elimu.
Ukiwauliza dalili gani mnatumia, wanatumia ayati inayopatikana ndani ya surati Isra, aya inayosema nyinyi hamkupewa elimu ila kidogo tu katika roho. Yaani ni hatari sana. Waislamu, hebu tuache kuwa mabubusa, hebu tuamke, tutumie akili, tuache kujilaza tukajifanya sisi wajinga. Utaingia motoni kwa sababu ya ujinga wa akili yako. Umetumia akili yako wapi? Utaulizwa siku ya Kiyama, akili yako uliitumia wapi? Ni ujinga. Akili yako umeitumia wapi? Wewe unadanganya na mtu eti bana usitumie akili yako. Utumie akili ya nani wakati pepo unaitafuta wewe? Hakuna atakaye kutafutia pepo, pepo unatafuta wewe. Kila mmoja atachukua mzigo wake. Pepo unaitafuta wewe. Hiyo Qur'ani unayoisoma inakupointi wewe iweze kukuingia. Huwezi kuingia peponi kwa sababu ya faida. Qur'ani ameelewa mwingine, ulipo wewe utalipwa kutokana na kile ambacho umekifanya kwa nafsi yako. Hasa Waislamu wanatumia aya hii kwamba nyinyi hamkupewa elimu ila kidogo, kama ndo dalili ya kwamba sisi Waislamu hatujapewa elimu ya roho. Mtihani kweli. Ndugu zangu, ukituliza akili, ukatuliza akili, ukarejea kwenye hichi kisa cha sababu ya kuteremka hii aya ya kwamba nyinyi hamkupewa elimu ila kidogo, utapata picha ya kwamba palikuwa pana wapagani wa Kiyahudi na wa Kikureishi. Kipindi hicho palikuwa pana wapagani wa Kikureishi ambao walienda kwa Mayahudi wakaomba wapewe baadhi ya maswali watakayomuuliza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ili akijibu wajue kwamba kweli ni nabii, na akishinda kujibu wajue kwamba huyu, waendelee kumchallenge zaidi, kwa sababu kazi yao ilikuwa ni kumchallenge. Kama ambavyo leo Waislamu, baadhi ya Waislamu wamechukua hii nafasi ya wapagani, wao hawana hoja, kazi yao ni kuleta challenge tu, yani akutukane, alete kejeli. Ndio ilivyokuwa kwa mapagani wa Kikureishi. Sasa wakamuuliza Mtume baadhi ya swali. Swali hilo lilikuwa ni swali la roho. Allah akasema katika Suratul Isra, wanakuuliza habari za roho. Anaambiwa Mtume, wanakuuliza habari za roho, sema kuwaambia hao, sema kuwaambia hao, nyinyi hamkupewa katika elimu ya roho isipokuwa kidogo. Waambie hao wapagani wa Kikureishi. Kwa mantiki hiyo, sisi Waislamu ndo tuna elimu ya roho iliyopana na yenye ukubwa. Sisi Waislamu tuna elimu ya imani iliyokuwa roho, labda watu hawaelewi roho. Kwa mantiki nyingine ni imani kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa sisi Waislamu ndio hiyo elimu tunayo kubwa, lakini Mtume akasema zitawajia watu zama ambazo elimu itapotezwa. Elimu iliyozungumzwa hapa ndugu zangu ndio hii elimu ya imani, elimu ya roho. Leo hii elimu haihubiriwi misikitini wala haihubiriwi madaris za Kiislamu. Waislamu leo wanafundishwa utatu mtakatifu, wanaaminishwa hii ndiyo tauhidi iliyo sahihi, na hamna anayehoji. Kila mmoja Muislamu anaambiwa Mwenyezi Mungu amegawanyika katika nafasi tatu katika utendaji wake wa kazi. Sawa sawa. Kuna rububia, kuna uluhiyya, kuna asma'u wa sifati. Hizi ndio nafasi tatu za Mwenyezi Mungu katika utendaji wake wa kazi. Muislamu ni ujinga, tumia akili zako. Wewe unayesema hivi na anayesema Mwenyezi Mungu amegawanyika katika nafsi tatu katika utendaji wake wa kazi, una utofauti gani na huyo? Allah anasema komeni kusema hivyo, wala nyinyi hamna ujuzi wa jambo hilo, wala baba zenu hawana ujuzi wa jambo hilo. Waislamu wameshakuwa yani akili zimefreeze. Ndio maana vinaingiza vitu na Wayahudi, watu hawavioni. Elimu ya imani haipo. Elimu ya imani haipo. Kwa ndugu zangu, kipindi ambacho tuko nacho pia Waislamu wengi nao wapo katika mrengo ule wa Makureshi, wapo ule mrengo wa Yaajuja wa Maajuj, kwa sababu Yaajuja wa Maajuj ni wapagani. Mtume anasema katika kipindi hichi hapa, katika watu 1000 patakuwepo na mtu mmoja ambaye atasalimika na mitihani ya Masihi Dajjal. Kwa maana hiyo, huyo mtu mmoja ataona fitna, imma kwa sisi tunavyokumbusha ataelewa. Kwa mimi binafsi katika darasa zangu najipanga sana, katika watu 1000 najua nitapata mtu huyu Mmoja ambaye Mtume kamtaja. Hawa 999 kupinga kwao mimi hakunipi shida. Watu wanatukana na nini, mnajitafutia moto tu, mnajitafutia moto tu, kwa sababu hakuna sehemu umeelekezwa utukane, hakuna sehemu umeelekezwa mdhihaki mtu. Tena kumdhihaki Muislamu mwenzako na kumtukana ni kumvunjia heshima, na kumvunjia heshima unakuwa umefanya dhambi ya riba. Mtume anasema katika zile aina 70 za riba, riba kubwa zaidi ni Muislamu kumvunjia heshima Muislamu mwenzake, ni Muislamu kumkosea heshima Muislamu mwenzake. Kwa hiyo kutukana kwako ni kufanya dhambi ya riba. Njia salama kwako wewe, kama unaona huelewi makumbusho yetu, block account hii, toka nenda. Mwingine anakuambia unapotosha Waislamu wasiojua dini yao. Kwa hiyo umejiona wewe unayejua elimu ya dini peke yako, au wengine mabubusa hao. Waislamu wengine mabubusa. Waislamu wapo humu wengi wana akili zao timamu, watu wazima, watoto wadogo wapo huko shuleni. Kwa Muislamu anaposikia si rahisi kupotoka, watu wengi wanasikiliza, wanafanyia tafiti, kisha ndo ngoja nifuate hichi kitu kweli kipo sahihi. Sio eti wanapotoka wewe unaumia nini? Mshapoteza Waislamu kitambo, sasa hizi hata hawajui kinachoendelea kule Palestina. Mshapoteza Waislamu kitambo, sasa hawajui hata kinachoendelea hapa. Hii mkutano wa juzi hapa pana kitu kikubwa kimezungumza, hawajui. Mmewafanya Waislamu wamekuwa kama marobot. Wewe unataka nini kifanyike zaidi ya hicho? Kwa ndugu zangu ambao wanapinga, wanatukana, sio kupinga, wanatukana, mnajitafutia moto bure. Bora hii akaunti uiblock, usio unaona video zake, au kama unashindwa tuambie tukusaidie kublock, tukublock ili usio unaona video zake, ili uepukane na nini, na kutukana. Na anayetukana ndugu zangu, huyu tayari yupo upande wa sheitani. Vijana sasa wanasema familia, huyu ameshakuwa familia na sheitani sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mtu anahitaji matibabu, na matibabu haya inabidi tumweke karantini, tukublock tu ili uepuke nini, uepuke kutoka na maneno mbovu. Kwa ndugu zangu, finally mwisho kabisa ni kuwa jua kutoka mashariki kwenda magharibi, haya ndio maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kayaumba. Kaumba jua, kaliumbia na njia. Jua kukutana na mwezi, haya ni maumbile ambayo kayaumba. Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema ataharibu kila kitu ambacho alikitengeneza. Atawaondoa wanadamu duniani, ataondoa wanyama, kila kiumbe hai, kila kiumbe, kila kijiti, kila nini. Hapa duniani patabakia flat, patabakia peupe, hakuna hata kitu kimoja, hata sisimizi hakuna, peupe kabisa. Atalikunja jua, atalisogeza karibu kabisa, mwezi, nyota, kila kitu. Anayeweza haya ni Ar-Rahman peke yake. Kwa ndugu zangu, mpaka hapa nafikiri nimemaliza. Nimalize kwa kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.